This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yeah.
Bwana, poleni kwanza, maana nimeona Bi Chaka anasema kwamba alifiwa na mamake mzazi na we ni bosi wa Bi Chaka. Poleni sana.
Tunamshukuru, alafu pia ni kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu haina makosa.
Bibi alikuwa anaumwa?
Nakumbuka mwaka jana mwezi wa 12 nilipo final Ashura Kiuno, niliwaruhusu wasanii wote kurudi nyumbani kwenda kufanya mapumziko. Baada ya hapo mimi nikahamisha location, yani kuandaa project mpya, kwa sababu project mpya ilikuwa inatakiwa ya kijijini. Kwa hiyo nikatoa mavitu kule ambayo location ambayo nafanya Ashura Kiuno, tukahamia sehemu moja hapa Mvuti, ndio huko ulipotukuta. Ehe, sasa baada ya hapo sasa nawapanga wasanii, kila mmoja nimpe bajeti yake ya kurudi location.
Bosi unapanga bajeti.
Mama akanambia bibi yako anaumwa. Bibi anaumwa lakini ngoja tuangalie siku mbili hizi nirudi location. Sasa mimi issue nilikuwa nachukulia tu kawaida tu, homa tu za kawaida. Lakini baada ya kufika siku ya pili, siku ya tatu, hali akanambia imezidi. Hali imezidi, kwa hiyo tunafanyeje? Hapa nimekaa na ndugu zako, tunafanya process za kumpeleka wapi? Hospitali. Nikamwambia basi sawa, fanya hivyo, mimi najiandaa nitakuja. Sawa. Lakini sikubahatika kutokea kutokana walikuwepo wakubwa ambao watoto wa mama ambaye ni Ashura Kiuno. Kwa hiyo walipofika huko hospitali jioni yake mimi sikutokea hospitali, nikampigia simu akanambia tumerudi, tumepata dawa, vipimo vilivyopimwa hajaonekana tatizo lolote. Nikasema ni swala la Mungu, ngoja tuangalie, huenda takaa sawa, maana madokta akishasema sisi hatuna cha kupinga. Ya, akatumia dawa. Siku ya pili yake akanipiga simu akaniambia bibi yako ameamka kavimba mwili. Kavimba mwili. Nikasema sawa, ngoja tuone. Lakini nikamshauri nao pia tufanye maombi ya Mungu, waitwe hata mashehe au watu wa naniu ili wafanye maombi nini, tuangalie hivi na hivi. Sawa. Sasa ile hali kidogo ikachukua muda kama wiki, na mimi huko nahitajika nianze kazi. Sasa kuna siku nikampigia simu mama akaniambia leo kidogo ameamka vizuri. Nikamwambia ameamka vizuri, kwa hiyo vipi kesho unaweza kuingia kazini? Akaniambia basi sawa, mtume mtu anifuate. Nikamtuma jamaa wa usafiri, akamfuata mama hadi location. Tukaanza kazi mpya ambayo tulikuwa na post katika channel ndogo, kwa sababu ile project kubwa kidogo ilikuwa ina vitu vingi vya maandalizi. Mama alipofika location saa 7 mchana anapigiwa simu, hali ya bibi ni mbaya. Alafu ana sini za mwendelezo. Kwa hiyo wakapigiwa simu ndugu yake zingine, akamwambia basi wewe kama vipi malizia kazi jioni urudi nyumbani usilale huko huko. Nikamwambia basi sawa. Kipindi tunaendelea watu wakamchukua bibi wakampeleka hospitali. Baada ya kufika hospitali akachekiwa tena, mama ikabidi arudi nyumbani siku hiyo hiyo. Aliporudi nyumbani siku ya pili bibi akaamka, ya tatu, ya nne, tukapigwa simu asubuhi, bibi amefariki. Napokea simu ya bibi amefariki, na mimi napokea simu ya mamangu mlezi amefariki. Siku hii moja. Babangu mzazi ananipigia simu akanielewesha. Nikapokea taarifa hizo kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu misiba miwili alafu yote mikubwa kwangu. Ashura Kiuno ni mama yangu, nimefanya kazi naye muda mrefu na ana play part kubwa sana katika maisha yangu kama mama. Sawa, mimi ni bosi, lakini pia ni mshauri mkubwa sana katika kazi zangu. Manake mamake mzazi ni bibi yangu. Nadhani ushakuja mara mbili mzima umeona ninavyoishi nao. Na nimekuwa kama tegemezi katika familia pia. Kwa hiyo nilipopokea taarifa za mamangu mlezi naye amefariki, nikachanganyikiwa. Lakini baba nilipompa taarifa ya msiba wa bibi akanambia kwa heshima, huku kaka zako wapo na mimi nipo, acha sisi tuusimamie huu msiba, nitawapa taarifa kaka zako nao pia watakuja katika msiba wa huko. Nikamwambia sawa, kwa sababu mamangu mlezi nayo pia alikuwa anasafirishwa, msiba ulikuwa unaelekea Mbeya.
Ehe, ikabidi mimi nikimbilie Chamazi kwa bibi. Nilivyofika kwa bibi tukashughulika msiba hivi na hivi, baba naye akatoka msiba wa kule akaja kwa Ashura Kiuno pale ambao msiba wa bibi, akaja akawasili akashiriki kidogo, afu akaomba ruksa akaondoka. Siku ya pili sisi tukazika na wao wakasafirisha wakaenda kuzika. Kwa hiyo hiyo ndio situation ambayo ilitukumba ndani ya mwaka huu yeah.
Poleni sana.
Nashukuru, kazi ya Mungu haina makosa, Mungu akosei. Yeah.
Kazi yako ya Ashura Kiuno msimu wake uliisha na niliona imefanya vizuri, na sasa hivi kuna kazi yako mpya inaitwa Mikono Juu. Hongera sana. Kwanza, kwa nini Mikono Juu?
Mikono Juu kwa sababu najaribu kuzungumzia swala la makosa kwa wanadamu. Unajua sifa za wanadamu nahisi zipo tatu au mbili, lakini mimi kubwa sana nazishikilia hizi mbili, ambalo ni kukosea na kusahau. Sawa, binadamu pale anapokosea anatakiwa kuomba samahani. Samahani lazima unyanyue mikono juu kwamba mimi nimesarenda, lakini pia unaposahau unatakiwa ukumbushwe. Kwa hiyo mimi nimechukua hii engo ya kuomba samahani. Pale unapokosea mwanadamu lazima kuomba samahani.
Yaani ni lazima.
Yaani ni lazima unapogundua kwamba mimi nimekosea, kubali makosa, nyanyua mikono juu. Ndo situation ambayo mimi ni engo ambayo mimi nimeichukua. Ya ujue binadamu sisi tunafanya makosa mengi sana. Sisi ni wengi wa kukosea wanadamu. Tunakosea mama zetu, tunawakosea viongozi wa dini, tunawakosea watu wa usalama, tunawakosea yani aina ya vitu mbalimbali. Mdogo anamkosea mkubwa, mkubwa anamkosea mdogo. Basi pale unapokosea, unapojua kwamba mimi nimekosea kwa huyu mdogo, basi tafuta namna yoyote ya kunyanyua mikono juu kuonyesha kwamba wewe umekosea.
Watu hawataki kunyanyua mikono juu.
Wengi hawataki. Sasa nataka niwape elimu kuhusiana na hili kwa sababu kukosea kupo tu. Yeah, mimi mwenyewe nakosea.
Yaani kila mtu.
Mamangu mzazi pia anakosea. Shehe mwenyewe anakosea. Yaani hivyo, kwa tukubali tu kwamba tumekosea hapa, tunatakiwa tunyanyue mikono juu. Yeah.
Bwana, nimejiuliza maswali mengi sana. Kuna project ulianza vizuri inaitwa Time Traveler. Umeishia njiani. Ilikuwaje?
Time Traveler ni story ambayo kwanza mtazamaji tu mwenyewe anatakiwa akili yake iwe imetulia sana kuitazama.
Yaani ametuliza akili
sana, kwa sababu watu wenye IQ kubwa na akili nyingi na wanaopenda story ngumu ndo mtu ambaye anaweza kuiangalia Time Traveler. Lakini kama ukiwa mwepesi tu wa kupenda hizi story za uswahilini, mtu kamchamba huyu mpumbavu wewe, sio hivi, wewe kashika kijola hivi, Time Traveler hauwezi kuielewa. Yeah. Na kipindi ambacho naianza project ya Time Traveler, episode ya kwanza kabisa nilipokea simu za watu wakubwa wengi sana. Nilipokea kuna mkuu wa wilaya wa huku kusini huku, jina lake nimelisahau kwa sababu hata mimi mwenyewe sikutegemea kwa kweli. Akanambia, kijana, mke wangu anafuatilia kazi zako, lakini sikuwahi kukaa chini kuangalia hata siku moja, lakini leo nimekuta kuna kazi inaitwa Time Traveler, kwa sababu ile Time Traveler nileka mambo ya uzamani. Yaani mtu anatoka mwaka 2026 afu anarudi miaka ya nyuma. Jiulize maswali, rais kipindi hiko Mwalimu Nyerere. Yaani mimi nimempresent Mwalimu Nyerere, sawa, Julius Kambarage Nyerere ndio rais. Kipindi hiko pesa inayotumika ni zile pesa za zamani, sijui senti 20, sijui nini, na nilizitafuta na nikazipata na nikaziingiza ndani ya movie. Kwa hiyo wazee wengi ndio kawa mashabiki wa ile movie ya Time Travel kwa sababu niliwakumbusha vitu vya zamani. Sawa, kipindi hiko watu wanacheza nyimbo za kizamani, sawa, hakuna bongo flava, hakuna nini, mavazi watu wanavaa masuruali ya kubwanga. Yani unaona hadi hizi zote hizi nilizozivaa hizi, kwa hiyo nilizinunua kwa ajili ya hiyo kazi. Manywele makubwa, umeona Kiswahili nikana kijaribu kukisoma soma, sijui ofisi inaitwa karakana, sijui nini. Kwa hiyo nimejaribu kuumiza kichwa sana kuifikiria hiyo story. Nikikuonyesha hadi DM yangu ya Instagram, wasanii wakubwa wengi walikuja kunipa pongezi kwa juu ya ile project.
Wale wenye moyo safi.
Yes, wakasema baba, hii kazi umefikiria. Hii kazi yani ukizidisha kuongeza juhudi unatusua. Lakini huwezi amini, watu wachache hawatoshi kupush kazi. Kwa hiyo ile kazi ilisizi kutokana kuna baadhi ya watu hawaielewi.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilipata shoti kubwa sana.
Kazi niliwekeza hela nyingi, location zilikuwa za kuama, project inaanza, msanii wangu ambaye main kabisa katika ile kazi alikuwa ni Mfinanga, ameanza kucheza kama msanii mkubwa wa nchi wa Bongo Flava. Project inaanza studio. Sawa, anatengeneza project ya nyimbo. Anapigiwa simu mama yako anaumwa, kipindi hiko mtu mzima. Sawa, project kipindi anatoka, imagine nimeenda kumpeleka saluni kusuka nywele tu, nimetumia 80,000. Nywele tu za kichwani hizo.
Msanii huyo.
Msanii huyo. Sawa, mavazi aliyoyavaa. Yaani kiukweli niliwekeza kwanza pesa kwake. Baada ya hapo nikalipia studio, nikashuti pale studio sini ya kwanza, anapigwa simu na meneja yake kwamba mama amezidiwa, anatoka pale anapewa hela aende hospitali, anakutana sasa na saa ambaye amecheza kama mtoto lakini amecheza kama muda. Yaani muda wote akikutana naye analia tik tak tik tak tik tak.
No.
Bro, hizo kazi mtu wa hovyo hovyo huwezi kufikiria hata kidogo. Ukiwa mvivu mvivu wa hizi kazi huwezi kufikiria. Nilijaribu kukaa chini kutuliza ubongo kuifanya hiyo kazi, lakini haikuwa rafiki. Nimeishia njiani episodi ya 9, nikasema nisije nikapata hasara kubwa au nikaja kulia njaa. Unajua wasanii sisi sometimes huwa tunapata furaha sana wewe unapoharibikiwa, unaposhuka, unapo nini kuliko kitu chochote kile. Sisi wasanii tena tunaishi kinafiki sana. Kwa hiyo mimi nikasema ngoja niachane na hii kazi, nikaanza kazi nyingine inaitwa Mikono Juu.
Okay.
Yeah, hizo ndo changamoto ambazo nimekumbana nazo katika hiyo project.
Kwa hiyo kwenye Mikono Juu kuna teleza tu.
Si ndio story ambazo zinazohitajika? Mara huyu ana mimba kampa huyu, kafanya hiki, huyu kamtukana huyu, huyu kamchamba huyu, wewe umepishana na huyu, umetembea na huyu, ndio story zinazohitajika basi.
Watu wanacheka, siku inaisha.
Basi ndio hivyo hivyo, wanamtaka tu mdomo wa Ashura Kiuno, hataki yale mambo mengi. Yeah, ndio iko hivyo.
Okay.
Lakini pia kitu ambacho kinahisi baraka za mama kipindi kile kidogo alikuwa katika simanzi za msiba. Tuna shuti project ya Time Traveler, mama bado hajamaliza msiba. Sisi tumemaliza kuzika, tulikaa kama wiki moja ndio tukaianza hiyo kazi ya Time Traveler. Nikamwambia hatuwezi kukaa hivi bila kufanya kazi kwa sababu kifo kipo, Mwenyezi Mungu amekiumba, ya kwa hiyo ilishatokea. Sisi kama wanaume tuna familia zingine, watu wanahitaji kula, wanahitaji kufanya nini, tuingie ni kazini tufanye. Kwa hiyo mama yeye nikampumzisha ndani ya mwezi mzima mpaka 40 imeisha. Nikamsubiri tena baada ya 40 kwa sababu ndugu ndugu alikuwa bado hajasafiri safiri, akakaa wiki 3, baadaye akarudi kazini, ndo katika hii kazi ya Mikono Juu anaonekana. Yeah.
Hongera sana.
Mimi namshukuru Mungu.
Sasa hivi Mikono Juu episode ya ngapi?
Nipo episode ya 3.
Ya 3.
Yeah, ndo kwanza nimeianza. Sasa hivi ndo kwanza sio na siku 6 7. Yeah.
Okay. Jambo jema sana.
Ah, namshukuru Mungu.
Okay. Nyi bwana ni mastaa bwana. Tumeona mitandaoni bwana mastaa wanatumia pesa nyingi sana. Unapoamua kutoka out mzee, uko na shemeji, shilingi ngapi inakuwa mfukoni?
Mimi sijabahatika kwanza kuwa na shemeji.
Shemeji una?
Sina.
Pisi zote mjini?
Ah, tunaziona, lakini unajua swala la kuwa na mahusiano niseme ni baraka za kutoka kwa Mungu, lakini pia unatakiwa utulize akili sana kwa sababu vijana sisi tuna mambo mengi. Mimi naweza nikachukua mtoto wa mtu sasa hivi hapa nikaingia naye kwenye mahusiano, alafu baadaye likaja kutokea la kutokea, aidha nikamchanganya au yeye akanichanganya mimi, mwisho wa siku mimi kazi zangu zikaharibika. Kwa hiyo ikifikia wakati mimi naingia kwenye ndoa moja kwa moja. Yeah.
Ah, kwa hiyo kuna muda ukiamua unaamua tu.
Ah, kiamua naamua tu kwamba ikishafikia wakati Mungu sasa kashanibariki. Hata sasa hivi ninavyozungumza hapa nikatoka hapa nikaingia hapo, kuna mtoto sangine akanivuruga akanichanganya, mimi nikachukua chuma nikatangaza ndoa, kesho kutwa watu kama kawaida, kichwa ududu doko kaoa.
Oh, Okay.
Yeah.
Unataka mwanamke wa aina gani?
Awe na hofu na Mungu. Awe na heshima ya kuzidi.
Kila mtu bana, nataka mwenye hofu ya Mungu, nataka mwenye hofu ya Mungu. Kwani
ni kweli kwa sababu tunategemea kupata watoto.
Unajua kuna wadada wengine wanajificha huko kwenye hofu, ambao huyu kasema nataka hofu ya Mungu na mimi najificha huko. Au subiri nije ndani sasa.
Ajifiche tu, hiyo sio riziki yangu. Yani ikiwa riziki yangu hata kama ujifiche uvungu au uchimbe ardhi hapa jifiche, kama wewe riziki yangu itakupata tu. Amini ninavyokuambia. Kwa hiyo swala la kusema mimi natoka kwenda kufanya matumizi ina depend. Ina depend kwa sababu kwanza mimi sio mtu wa kuonyesha sana maisha yangu halisi. Mimi huwa sipendi hiko kitu kwa sababu kwanza nimekulia katika maisha magumu, sawa, naijua njaa, naijua shida, alafu pia naweza nikaonyesha maisha yangu ya utanuzi nini na nini, kuna mtu huko analia na shida, umeona, sio kitu kizuri. Yeah.
Sawa.
Washauri vijana ambao wanaferi kuingia kwenye mahusiano, unakuta kijana anaingia leo kwenye mahusiano, kesho analia.
Sina cha kumshauri. Unajua ukiona mpaka unaingia kwenye mahusiano wewe mwenyewe tu umeingia kwenye mahusiano umevurugwa, umeingia kwenye mahusiano umevurugwa, basi mahusiano hayakutaki. Tukua bilionea huko, kwa sababu mabilionea wote naokuambia siri zao kubwa, kwanza walianza kuacha mahusiano ndo wakaja kuwa mabilionea. Wewe ukitaka ufe masikini, uishi maisha mabovu, kama hauna mali, hauna pesa, ingia kwenye mahusiano afu sema mimi natafuta pesa, basi utatafuta hela kula mpaka unakufa.
Hela za mipango hazitakuwepo.
Hazitakuwepo kwa sababu hela yako itakuwa ya kuingia na kutoka. Changamoto kibao. Utaanza kutafuta mwanamke ambaye wa bei ya juu, anakwambia mimi naenda kusuka nywele za 300,000. Hiyo 300,000 unaweza ukafungua hata biashara ya kuuza karanga au mchuzi wa pweza tu road hapo, ukaingiza hata shilingi 30,000 kwa wiki, 20,000 ukaweka pembeni, 10,000 ukatumia. 20,000 mara mwaka una shilingi ngapi? Pesa nyingi, unabadilisha biashara, unaweka biashara nyingine juu. Kwa hiyo matajiri wengi ukifuata historia yao, na ndio maana japokuwa tajiri kuna siri zingine zimejificha, wao wanajua wenyewe, lakini atakwambia mimi nilianza kuuza karanga, baadaye ndo nikaja kumiliki kiwanda cha kuuza, nikaja kumiliki kiwanda cha kuuza juisi. Lakini alianza wapi? Kwenye karanga. Hivyo vitu vingine sijui alienda kwa Kalukamanzila, sijui kaenda kwenye ushetani kafanya nini, hizo ni siri zao. Lakini chochote kile unachotaka kukifanya lazima uanze kwenye moja ndio unakuja kupata 10.
Au sio bana?